Ni kwamba muungano wa Azimio la Umoja unamtaka Rais William Ruto kuunda kamati ya IEBC haraka iwezekanavyo kutokana na maandamano ambayo yamekuwa yakionekana nchini Kenya. Na kama anavyotuarifu mwanahabari wetu Brian Mushiri ni kwamba haya yanajiri baada ya chama cha ODM kutangaza kuanza mjadala wa kuondoa wabunge 6 waliounga mkono mswada wa fedha wa mwaka 2024.
Muungano wa Azimio la Umoja One Kenya umemtaka Rais William Ruto kutia saini na kuwa sheria mswada wa Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka IEBC wa mwaka 2024 ili kuiandaa nchi kwa uchaguzi kutokana na maandamano ya hivi majuzi dhidi ya serikali. Kiongozi wa Wiper Kalonzo Musyoka amesema kuwa Rais Ruto anafaa kuitisha uchaguzi wa haraka.
And the Kenya Kwanza dictatorship is reluctant to sign it into law. As a coalition, we call out Ruto and demand that he assent to this essential bill that allows citizens to hold their representatives in the legislature accountable. By the way, the Constitution says if you want to withdraw your member of parliament, you have to wait for 2 years. The 2 years are coming to an end on the 9th of August. So really, this is timely.
Rais Ruto alitangaza Jumapili kwamba Kenya itakuwa na tume kamili ya uchaguzi ndani ya siku 10 kushughulikia moja ya matakwa 14 yaliyotolewa na waandamanaji wiki jana. Mswada huo wa IEBC unapendekeza kumzuia naibu mwenyekiti wa IEBC kuchukua wadhifa wa mwenyekiti endapo kuna nafasi wazi. Pia ulishikilia kwamba makamishna watatarajiwa kuwa na uzoefu wa angalau miaka 10 katika nyanja husika, na uliweka sharti kwamba shirika la uchaguzi liwe na mhasibu na mtaalamu wa teknolojia na mawasiliano, yani ICT. Musyoka zaidi alilaumu serikali kwa madai ya kuwafadhili wakora ambao wanadai walipenyeza katika maandamano ya amani na kusababisha uharibifu wa mali na kupoteza maisha ya Wakenya wapenda amani. Hapo jana ODM ilitangaza kwamba itaanza mpango wa kuwang'atua uongozini wa bunge 6 waliounga mkono mswada wa fedha wa mwaka 2024. Wabunge hao ni pamoja na Elisha Odhiambo wa Gem, Gideon Ochanda wa Bondo, Emmanuel Wangwe wa Navakholo, Elijah Kanchory wa Kajiado ya Kati, Bernard Shinali wa Ikolomani na Caroli Omondi wa Suba Kusini. Rais William Ruto aliitikia shinikizo wiki jana na kuondoa mswada wa fedha wa mwaka 2024. Ruto pia amesema yuko tayari kufanya mazungumzo na vijana kutuliza hali. Ila sasa wito huu wa Azimio ni kutaka IEBC iwekwe mara moja haraka iwezekanavyo, unaibua maswali ya kipi wanachotarajia katika utawala wa Ruto unaoyumba mithili ya merikebu bila nanga. Brian Mushiri, NTV, Nairobi.